La kwanza la wanajeshi wa Russia, ambao ni sehemu ya kundi la vikosi vya Russia na Belarus, wamefika huko Belarus. Hii imeripotiwa na Wizara ya Ulinzi ya Belarus. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko alitangaza kuundwa kwa kikundi cha kikanda cha askari mnamo Oktoba 10. Anaamini kwamba hii ni muhimu kwa sababu vikosi kutoka eneo la Ukraine wanadaiwa kujiandaa kupiga Belarus. Kama ilivyosemwa, tutaifanya iwe daraja la Crimea mbili. Lukashenko alinukuliwa na wakala wa habari wa serikali Belta. Hii si mara ya kwanza kwa Lukashenko kutoa maoni kwamba shambulio lilikuwa linatayarishwa kwa Belarus. Mnamo mwezi Machi aliahidi kumuonyesha Vladimir Putin haswa alikotoka. Baada ya kutangaza kuundwa kwa kundi la wanajeshi wa Russia na Belarus, Rais wa Ukraine Zelensky katika mkutano wa G7 alitoa wito wa kutumwa waangalizi wa kimataifa kwenye mpaka wa Belarus na Ukraine. Mamlaka ya Ukraine inachukulia Belarus kwa mmoja ya wahusika katika mzozo huo, kwani wanajeshi wa Russia walitumia eneo lake kuivamia Ukraine.